Karibu ndugu zangu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto. Niko hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto nikiendelea na mada mbalimbali na elimu mbalimbali zitakazo kuelimisha wewe, zitakapo kunufaisha wewe na zitakapo kutoa huko kizani uliko. Kwa hiyo siku ya leo tunaendelea na mada ambazo ni mada tulizozoea kuziweka kila siku, lakini hizi mada zinakuja mada tofauti tofauti. Nilishawaambia hapo awali kwamba kuna vitu ambavyo siwezi nikaviongelea vyote, lakini kile kitu utakachokuwa umeniuliza mimi nitakujibu kutokana na utakachokuwa umeniuliza, kwa sababu mambo ni mengi, mambo ni mengi, hatuwezi yote tukamaliza, lakini tuombeane uzima na heri. Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya, tutaendelea kupeana elimu nyingi sana. Hapa ni kisima ambacho hakikauki, au hii ni bahari ambayo mambo kila siku yatakuja mapya, yatakuja mapya, elimu zitakuja mapya, kwa sababu hapa mimi siendi darasani nikajifunza, siendi sijui kuomba elimu kwa mtu. Ni elimu ambayo ni karama niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Nikilala nikiamka na najua kwamba nikipita njia hii naonyeshwa, pita njia hii, fanya hiki au tatua hili jambo kwa njia hii. Kwa hiyo msiwe na shida yoyote, hii ni elimu ambayo haikauki. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee siku ya leo na maada ambayo nimewaletea siku ya leo ambayo iko hapa mbele yenu. Maada ya leo tunaota ni kuhusu farasi. Farasi tunayomzungumzia leo, tumezungumzia farasi mweupe, tumezungumzia farasi mwekundu, lakini leo tunamzungumzia farasi mweusi. Sasa huyu farasi tunamzungumzia katika engo gani? Katika engo ya ndoto. Ina maana mtu unapokuwa ndotoni, unapokuwa umelala, ukaona katika ulimwengu wa ndoto ukamuona farasi mweusi, inakupa ishara gani? Inakuashiria ishara gani? Unakapokuwa katika ulimwengu wa ndoto umeota ndoto farasi mweusi, unakuwa ina ishara ya kufikia malengo yako, yaani yale malengo uliyokuwa nayo yanaenda kutimia. Ndiyo maana ya kuota ndoto farasi mweusi. Kama ulikuwa una malengo ambayo umeyaweka, basi yanaenda kutimia na naenda kufanikiwa. Au kama vile vile ukiota huyo farasi umempanda, yani umempanda huyo farasi mweusi, hiyo ni dalili ya sifa nzuri kutokana na matendo yako mazuri. Yani ukiota huyo huyo farasi mweusi umempanda, yani wewe farasi mweusi anakuwa kama ndio chombo chako cha usafiri, uko juu ya farasi ya mgongo wa farasi mweusi, inamaanisha ni kwamba wewe sifa nzuri kutokana na matendo yako mazuri. Hiyo inaashiria, yani inakupa. Unajua kuna mtu anaweza kuna vitu anavifanya lakini havijui hivi vitu vina manufaa gani, hivi vitu labda, yani haupewi max. Yani kuna mambo unaweza kuwa unafanya lakini max huipati, wala watu hawakusifii, lakini malaika wanakuletea katika ulimwengu wa ndoto, wanakupa ishara kwamba haya unayoyafanya ni mambo mazuri sana, haya unayoyafanya ni mambo sahihi sana. Sasa utajuaje? Sasa ishara kama hizi ndio zinazokufafanulia kwamba yale unayoyafanya ni mambo mazuri, ni mambo yanayopendeza Mwenyezi Mungu, ni mambo yanayopendeza hata binadamu. Unajua sisi binadamu tunaweza tukawa tunakuwa hata mambo ukamfanyia mtu mambo mazuri kiasi gani, lakini bado akayaona ni mabaya. Lakini wewe usijali, kama umeletewa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika katika ulimwengu wa ndoto, akakuonyesha uko juu ya farasi, umepanda farasi mweusi, ina maana ni ishara, amini kwamba mimi haya matendo yangu ninayowafanyia watu hao, hii kazi ninayoifanya Mwenyezi Mungu kaibariki. Mwenyezi Mungu kaibariki, haina wasiwasi wowote na haina shaka yoyote mbele za Mwenyezi Mungu. Na wasii mujitahidi sana kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yale ambayo tunatafuta ufahari mbele za binadamu. Ufahari wa mbele za binadamu unaweza kuwa ni ufahari mkubwa sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ikawa si chochote si lolote. Lakini ishara ya hii ndoto itakujulisha. Kwanza itakujulisha kwamba unapoota Farasi mweusi nilishawaeleza hapo mwanzo, inakupa ishara ya malengo yako uliyoyapanga yanaenda kutimia, ishara ya malengo yako uliyopanga yanaenda kuwa salama, kwa sababu hapo kuna mambo mawili yapaswa kuyaelewa. Nimekuambia ukiota tu farasi mweusi, yani umemuona katika ndoto yako, huyo ni ishara ya kwamba malengo unayoyapanga au malengo unayo, lile jambo unalolifanya linaenda kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Alafu vile vile hiyo ndoto imegawanyika katika upande wa pili, inasema ukiona umeota farasi mweusi lakini umempanda, yuko juu ya huyo farasi mweusi, hiyo inakwambia kwamba yale unayoyafanya ni mambo mazuri ambayo ni matendo yaliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni matendo ambayo ni masafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pambana kukaa kwenye hiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki na akakuletea ndoto katika ulimwengu wa ndoto kupitia malaika wake. Kwa hiyo nafikiri siku ya leo mtakuwa mmenielewa kwa hiyo ndoto niliyokueleza au kwa hiyo tafsiri ya farasi mweusi nilivyowaelekeza, nafikiri mtakuwa mmenielewa. Tutaendelea kupeana ndoto za aina mbalimbali. Endeleeni kunifuatilia katika vipindi vyangu, ndoto mbalimbali nitaendelea kuwapa maana na tafsiri zake. Lakini wewe kama una ndoto uliyoota, usisite kunipigia, nitakwambia maana ya hiyo ndoto. Asante kwa kunisikiliza, endelea kusubscribe kama ni mara ya kwanza kunifuatilia, subscribe chaneli yangu ili tuendelee kuwa wafuasi zaidi, ili tuendelee kupeana elimu mbalimbali. Asante kwa kunisikiliza na karibuni sana.